Tunaacha kupigania haki zetu tuendelee kufa bila madawa hospitalini? Tunaacha kupigania haki zetu tukose pembejeo? Kwa sababu kumpata mbunge ni kuhakikisha kwamba unakwenda kurekebisha upatikanaji wa pembejeo, madawa, elimu, ajira. Sisi tunawaambia kitu kimoja. Ipo hadithi kwenye Biblia inazungumzia wakoma.
Elia, kwema?
Naam. Fresh kabisa kaka.
Karibu sana kwenye Alkasusu.
Asante sana. Asante sana.
Hii ni Alkasusu.
Nimeiona.
Hivi nyote watu wa Kigoma mnajua hiyo?
Unajua si watu wa Kigoma tumeshabiana sana watu wa Pwani. Kwa sababu kacha ya mwambao na ukizingatia sisi kule tunaziwa tunafanana sana.
Aha.
Kwa hiyo mambo haya kahawa kahawa, kasusu ni mambo ambayo Kigoma pia tuna entertain.
Ehe. Sawa sana, najua si Waislamu nini wengi sana.
Yes, of course. Pale Ujiji ukiona Ujiji hakuna tofauti na mazingira ya pwani pwani, Kilwa, Tanga, Papwani, Dar es Salaam, tunafanana sana.
Exactly. Exactly.
Naam.
Bana, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Wewe ni kijana ambaye sasa hivi nakufikiria kila nikikupiga picha na kama vile Julius Malema vile.
Ndio.
Yule wa
ANC alikuwa ANC zamani, sasa hivi okay.
F F F
Natamani watu waseme fulani ni kama Elia. Ni muda mwingi nimekuwa nikistruggle kuhakikisha kwamba watu waseme fulani kama Elia, yani kama Malema.
Kwa hiyo mimi nisiseme wewe kama Malema.
Natamani watu wanione mimi, najaribu ku create kitu kipya kwenye struggle and all of that. Kwa kuna wakati mimi mwenyewe nikijiangalia najiona mimi.
Bana, hongera sana.
Asante sana.
Chauma imepata watu sasa hivi. Naona kama vile imepata watu.
Sio watu, imepata mijitu.
Sio kweli?
Yeah.
Wewe umetoka Chadema,
Yeah, of course. Of course tumetoka Chadema, chama ambacho tulifukuzwa baadhi kwa nguvu, lakini baadhi tuliondoka baada ya kuona kwamba kuna misingi kama chama tulichokijenga kwa miaka mingi imeondoka.
nyinyi ndio mlifukuzwa kwa nguvu.
Sasa tumezungumza sana kwenye media mbalimbali kuhusiana na sababu za kuondoka na kadhalika. Nisingependa kugusa sana huko, lakini tuko huku, tuna furaha sana.
Sawa sawa. Mimi
Ninachoshukuru Mungu ni kwamba malengo tuliokuwa tukiyapigania kule tulikokuwa tunayaendeleza hapa, na ndio maana ukiangalia slogan yetu tunasema tunaendeleza tulipoishia.
umeliamsha. Sawa sawa, umeliamsha mzee Kigoma Kusini.
Yeah. Hilo limeamka. Limeamka. Kigoma Kusini.
Bana, watu mimi ikiwa nilikuwa naangalia nasema hivi yule kijana yule naona kama vile anakuja. Yani
Nilishafika. Sio kwenda tu au sio kuja tu. Nilishafika. Kigoma Kusini kaka, Kigoma Kusini ukizungumzia Kigoma Kusini unamuona Elia leo. Unamuona Elia wa Chauma, na ni kwa sababu ya commitment yetu ya kupigania haki, demokrasia na usawa wa watu wa Kigoma Kusini. Na hiyo ndio sababu pekee ambayo imetengeneza tension ya watu kunisikiliza, kunielewa, kunifuata, kunisupport, na unaona heshima kubwa ambayo tunapewa.
Wategemee nini wananchi au watu wa wilaya ya Uvinza?
Kigoma Kusini, Uvinza.
Uvinza wategemee kitu gani ambacho kama wewe kama kutoka Chauma na umeteuliwa kwamba uwakilishe watu kuwa mbunge wa pale? Kwa sababu nadhani au nimekosea?
Yeah, no, uko sawa sawa. Mimi nadhani watu wa Kigoma Kusini wananijua. Wananijua. Ninakwenda kuwa mbunge, wameshaniambia kwamba wanakwenda kunipigia kura kuwa mbunge, na wameniambia, wamenithibitishia hilo. Na
Mbona unaficha bana, nakati iko wazi bana, wewe ndo wamekusimika.
mimi ndio mgombea wa jimbo lile Kigoma Kusini wa chama kupitia chama cha Ukombozi wa Umma Chauma. Na watu wa Kigoma Kusini walishanithibitishia kwamba wanakwenda kunichagua, na wamenithibitishia kwa vitendo.
Sawa sawa.
Kila ninachokifanya kwenye kutengeneza maandalizi ya kugombea wamekuwa wakinisupport, wakinichangia hela ya mafuta, wakinichangia nauli, wakisupport timu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hayo yanayofanywa na watu wa Kigoma Kusini ni dhahiri kwamba wako na sisi. Sasa wategemee nini? Wategemee kwamba kwanza ni kijana ambao mimi sio mtalii wa jimbo lile, wanajua nimezaliwa pale, nimesomea pale, nimekulia pale, nafahamu kero za pale, najua kero za wakulima kwa ukosefu wa masoko ya mazao yao, najua changamoto za ardhi, najua kero kubwa ya TFS inavyowanyanyasa wafugaji na wakulima. Tunajua, tunakwenda kupambana nayo. Tunakwenda kupambana nayo.
CCM mtaweza? CCM maana lile ni dude fulani hivi, ni la watu.
Mimi nafahamu kwamba CCM ni dude fulani na ninajua kwamba sipambani na CCM kama chama cha siasa.
Unapambana na yule.
Najua napambana na CCM chama dola, napambana na usalama wa taifa, tunapambana na mapolisi, tunapambana na kila vyombo vya dola, tunapambana navyo. Sasa haitutishi sana kwa sababu hakuna jipya kwenye struggle hizi. Ukisoma vitabu vya Mungu, Vina utakuta hadithi ya Goliati pale. Goliati alikuwa ni nani? Na alifanywa nini mbele ya Daudi? Alikuwa ni bonge wa jitu vile vile.
Alikuwa bonge la jitu.
Sio? Bonge la jitu. Ka Daudi fulani hivi kanadharaulika, lakini
Una mifano yako kama ina make sense vile.
lazima i make sense kwa sababu sisi, mimi ni mtu wa Mungu. Nampenda Mungu, namwamini Mungu, najua kila kitu kinapangwa. Hiki unachokiona leo CCM kina Polepole, kina nani wanararurana. Sio bahati mbaya. It is God's plan. Ni mpango wa Mungu kufichua maovu na udhalimu wao wa namna ambavyo wamewatesa Watanzania kwa miaka mingi. Sasa unaweza ukamuona muovu Polepole anachokifanya leo, si ndio? Ni laana ya Watanzania. Ni laana ya Watanzania. Anachokisema leo, sisi tulimwambia miaka mingi iliyopita akiwa sehemu ya madhira hayo anayozungumza leo.
Okay.
Kwa hiyo mimi namfananisha na shekhe au mchungaji ambaye anasalia maiti ambayo aliiua yeye mwenyewe kwa mikono yake, anaomba dua na machozi, na hata hasemi kwamba yeye ndo kafanya mauaji ya mtu. Ndicho kifanya nani Polepole. Kwa hiyo alipaswa Polepole aombe radhi, aombe kipindi hata cha masaa mawili kuomba radhi kwa Watanzania waliotekwa enzi akiwa yeye ni sehemu ya utawala huo. Tundu Lissu kapigwa risasi bungeni akiwa yeye ni kiongozi kwenye vyombo vya dola. Polepole alishangilia. Leo Polepole anaumizwa na Tundu Lissu kuwa jela kwa makesi ya hovyo hovyo, si ndio?
Sasa tulia kwanza.
Yes.
Ngoja kwanza, maana umenena maneno fulani mpaka natamani sasa nishushe kidogo alikasusi ili niendelee kusikiliza zaidi.
Naam.
Hayo yote unayasema yanaweza yakawa kweli au sio kweli.
Naam. Naam.
Mimi nachotaka wewe, kwa nini umeamua na wameamua kukusimika wewe kugombea jimbo la Uvinza Kigoma Kusini? Una hope gani? Ni kitu gani ambacho wananchi watategemea kutoka kwako? Sera yako ni nini?
Eliya ni sauti ya ukombozi. Eliya ni sauti ya ukombozi. Na Kigoma Kusini wanahitaji mbunge. Na mbunge wanayemhitaji ni mbunge ambaye atakwenda kuilazimisha serikali kuwasikiliza wananchi, na sio mbunge ambaye badala ya kuwa mwakilishi anakwenda kuwa mpambe na chawa wa serikali. Huyo sio mbunge ambao wananchi wa Kigoma Kusini wanamhitaji. Kwa hiyo mimi sio mbunge wa kuimba mapambio. Mimi ni mbunge ambaye nitakwenda kuwaambia wananchi kwamba kero zenu nakwenda kuziwasilisha serikalini. Kwamba serikali inaposema kuna maji Kigoma, nikaseme hakuna maji Kigoma, kwa sababu hayatoki maji Kigoma. Tunazungukwa na maziwa na mito, hakuna maji Kigoma. Watu wanakunywa maji ya visima. Wanaposema kwamba kilimo kimepangiwa bajeti nzuri, masoko yapo, nikawaambia wameua kilimo cha maharage, wameua kilimo cha muhogo, wameua kilimo cha tumbaku, wamekiua kilimo cha tumbaku. Kilimo ambacho kilikuwa ni turufu ya watu wa Kigoma Kusini. Wameua tasnia ya uvuvi kwa kuwapa masharti magumu wavuvi. Nikaiambia serikali kwamba hicho mnachokisema kwamba mmeboresha, hamjaboresha. Kwa vile ndiyo sauti ambayo Watanzania wa Kigoma Kusini wanahitaji kuisikia.
Wengi mnasema, wengi wanasema wananchi, tunasikia kwamba nyie mmenunuliwa, mnachukua hela tu dolari.
Na mimi nasikia kwamba tumenunuliwa. Sasa inawezekana nimenunuliwa mwenyewe sijui kama nimenunuliwa. Na hata leo tununua huenda akawa hajui kama katununua. Sasa mimi nataka nitoe majawabu sahihi kwenye hoja hiyo ya sisi tumenunuliwa. Na wanaosema ni ndugu zetu ambao tulikula nao, tumezaliwa pamoja, ni ndugu zetu ambao wameamua kututenga. Sasa ipo mifano mingi.
Wamewatenga, nimeipenda hiyo.
Tukiwa chama hicho tulichotoka mwaka 2005 kikiwa ni chama kidogo kabisa, kwa sababu hoja ya kununuliwa ni kwa sababu ya mightness tunayoionyesha leo, nguvu na commitment tunayoionyesha leo kwamba tunapata wapi hela, tumenunuliwa, si ndio? Ndio hoja hizo. Sasa nataka nijibu clearly watu waweze kuelewa. Mwaka 2005 chama kile kikiwa ni kidogo kabisa, kikiwa kinatanguliwa na chama cha CUF kwa maana ya CUF na NCCR Mageuzi. Freeman Mbowe aligombea urais na akafanya kampeni kwa helikopta nchi nzima. Chama kikiwa hakina fedha, ni chama kidogo. Hawa watu hawakuona kama chama chao kimenunuliwa kwa sababu kinafanya kazi kubwa kwa gharama kubwa. Lakini kama haitoshi, hivi vyama viwili nilivyovitaja, NCCR Mageuzi na CUF, walifanya kampeni kubwa kuwaaminisha Watanzania kwamba kile chama ni CCMB, kwamba kinasapotiwa na CCM. Sasa labda waseme kwamba miaka hiyo wao walisapotiwa na CCM, ili na sisi tukubali kwamba leo tunasapotiwa na CCM. Kama inakuwa ni hivyo.
Kama inakuwa ni hivyo. Sasa manangu nini? Manangu ni kwamba wamekuwa na hoja mbili za kuaminisha sisi kununuliwa, na kwamba tunaendaje kuna uchaguzi wakati tuna sheria mbovu za uchaguzi na tunazijua sheria mbovu za uchaguzi, na sisi tumekuwa tukiwaziwia kwenda na hoja hiyo kwa sababu tunaona kama tunapoteza muda kuhadithiana changamoto tunazozijua. Nadhani tumekuwa tukiwashauri tujadiliane namna gani ya kukabiliana na sheria mbovu. Sasa basi tunafanyaje kaka? Tunaacha kupigania haki zetu tuendelee kufa bila madawa hospitalini? Tunaacha kupigania haki zetu tukose pembejeo? Kwa sababu kumpata mbunge ni kuhakikisha kwamba unakwenda kurekebisha upatikanaji wa pembejeo, madawa, elimu, ajira. Sasa tunaambiwa kuingia kuna uchaguzi huu ni kuhalalisha uharamu ambao na sisi tunataka kuwa sehemu ya haramu, kwamba tunakuwa vibaraka, si ndio? Sisi tunawaambia kitu kimoja. Ipo hadithi kwenye Biblia inazungumzia wakoma. Na nitaomba Watanzania warejee hiyo hadithi ya wakoma. Kuna jamii moja ulikuwa ukipata ukoma unatengwa na familia yako, unakwenda unasukumwa mbali kabisa porini.
Wanakutenga.
Wanakutenga. Walitengwa kwa maelfu sana. Kuna jamii inaitwa Wahashami, ambao wale Wahashami walikuwa wakiwaona ile jamii, wakikutana na ile jamii ambao ni familia ya wakoma, inawaua kabisa. Inawaua kabisa. Haiwataki kabisa kuwasikia na haiwezi kuwaona hata machoni kwao. Wale wakoma wakiwa katika eneo ambalo halina chakula, halina maji, wakapata kiu, wakapata njaa. Wakasema, kwa nini tufe na njaa wakati kambi ya Wahashami ina chakula tele, ina maji?
Wa maadui hao.
Maadui zao. Wakasema twendeni tukaombe chakula.
Kwa maadui.
Lakini hawa ni maadui. Yes, hawa ni maadui zetu, tunajua watatuua. Lakini ni bora tufe tukiwa tunaomba chakula kuliko kubaki huku tufe na njaa. Wahashami wakiwa ndio maadui wakubwa wa jamii ile, wakoma waliamua kufunga shauri na kusema twende tukawaombe chakula maadui zetu. Wakafunga safari. Wakiwa safarini, wakiwa kwa maelfu, vishindo vilivyosikika, kambi ya Wahashami walipigwa na butwaa sana. Walisikia misauti ya mafarasi, vipando vya maadui zao wengine kutoka Israeli ambao nao walikuwa hawaelewani. Wakasema kwa sauti hizi tunazozisikia za vipando vya Waisraeli, ni wazi kwamba kambi yetu imekwisha vamiwa na Waisraeli. Hatuna namna tunaweza tukaponyesha uhai wetu zaidi ya kukimbia. Wahashami wakakimbia. Kumbe ulikuwa ni muujiza wa Mungu aliouweka kwenye nyayo za wakoma zilizowatisha Wahashami, na wakakimbia, wakaacha maji, wakaacha vyakula. Wakoma wakala wakashiba, na wakoma wakatoa taarifa kwa ndugu zao kwamba msife na njaa, njooni kwenye kambi ya Wahashami mje mle. Kwa hiyo ndivyo sisi ambavyo tumeamua kwenda kuwakabili maadui zetu, kwa sababu tuna kiu, kwa sababu hatuna ajira, kwa sababu hakuna elimu, kwa sababu hatuna madawa hospitalini, kwa sababu hatuna masoko ya kuuza pembejeo zetu. Pembejeo na masoko yanapatikana kwenye uchaguzi. Hospitali zinapatikana kwenye uchaguzi, madawa yanapatikana kwenye uchaguzi, ajira na kila kitu. Hatuko tayari kufa kwa kukosa matibabu wakati kuna matibabu kwenye uchaguzi. Ni bora tukafe tunapigania matibabu ya Watanzania, tukafe tunapigania ajira za vijana wetu, ili tukafie kule kule kwenye kambi ya Wahashami.
Sawa sawa.
Na tukishafanikiwa, Wahashami wakishakimbizwa kwa miujiza ya Mungu, tutawaambia ndugu zetu waliotutenga kwamba waje wale, waje washibe, waje watibiwe, waje wapate elimu.
Waje. Unazungumzia Chadema au utaambia waje.
Sasa wewe ndio umesema. Wewe ndio umesema kwamba ni Chadema. Mimi sijazungumza Chadema.
Sasa wewe unaonekana ni maneno, kwa maelezo yako ni mtu mmoja sahihi sana kwa wana Uvinza pale.
Naam. Naam, naam.
Rais Samia,
Naam.
kwa haya ambayo anayafanya, umekuwa mbunge kwa mfano tu, umewekwa pale.
Ndio.
Je, akikupa haya hivyo vyote unavyovihitaji, kutakuwa na labda changamoto yoyote ambayo utahitaji zaidi ya hivyo ambavyo unavihitaji kwa sasa hivi?
Chama cha siasa lengo lake ni kushika dola. Kuna wakati unaweza kuwa bondia au ni player wa mpira. Hata kama kuna striker anayesifika sana, akiwa uwanjani, wewe ukiwa Bench kuna ubora fulani unadhani unapelea pelea fulani hivi, unatamani ukauboreshe sana. Sasa sisi tunahitaji kuingia madarakani.
Unapelea pelea fulani.
Tunahitaji kuingia madarakani tukayasimamie haya. CCM kaka hawana hiyo miujiza tena. Samia Suluhu Hassan na CCM yake hawana hiyo miujiza. Kwa miaka 63 wameshindwa kukamilisha jambo hata moja.
Kwani si unaziona hizi flyover hizi?
Kaka nisikize vizuri.
Kwani Magufuli hajajenga?
Nisikize vizuri. Watanzania wana kero zao na haijawahi kuwa flyover.
Sio hospitali, naona amejenga jenga hospitali.
Ndio maana nimekwambia hivi, tangu tunapata uhuru CCM haijawahi kumaliza jambo hata moja. Hospitali bado ni haba kwenye nchi yetu. Labda useme zimekamilika. Hatuna madaktari kwenye hospitali zetu miaka 63 ya uhuru. Hatuna matundu ya vyoo kwenye mashule yetu miaka 63 ya uhuru. Hatuna maji miaka 63 ya uhuru. Hatuna walimu shuleni miaka 63 ya uhuru. Hatuna kila kitu miaka 63 ya uhuru. CCM waje waseme tumemaliza hiki, tunafanya hiki. Barabara bado ni za vumbi Dar es Salaam. Jiji la kibiashara bado kuna barabara za vumbi, hawajamaliza kujenga barabara miaka 63 ya uhuru. Wanataka wapewe nini? Wanatakiwa kupisha haraka madaraka haya, tukamate watu wenye akili timamu.
Magufuli alisemaga kwamba hivi wapinzani hamtolizika hata kama mkipita kwenye ile barabara aliyojenga yeye.
Kama nitapita kwenye barabara aliyopita yeye, aliyojenga yeye, ndugu zetu wanatekwa, wanauawa, nitalizishwa na barabara hiyo?
Aliyojenga yeye.
Kama ninapita kwenye barabara ya flyover na wakati masoko ya mazao kwa wakulima wetu hayapo, watu wanakufa kwa utapia mlo, dada zetu, mama zetu wanajifungulia kwenye sakafu, hakuna vifaa tiba, hakuna huduma hospitalini, na tuna rais anayefanya kazi ya kununua magoli ya Simba na Yanga kwa sababu ana flyover, basi nipite nilizike. Haiwezekani. Kuna mambo ya msingi kama taifa lazima tuyaondolee mzaha, lazima tuyaondolee mzaha, mzaha kabisa.
Kitu gani ambacho unaki appreciate kutoka kwa Rais Samia na kutoka kwa CCM hata kimoja?
Kitu pekee ambacho ninakiappreciate kwao, wamewasaidia Watanzania kujua uovu wao, kwa sababu kujua uovu wa adui yako ni njia muhimu ya kutatua na kupambana na uovu huo. Kwa hiyo CCM imetusaidia kufahamu uovu na hatari walionayo kwa afya na uhai wa Watanzania. Kwa hiyo hicho kitu ninawa appreciate, kwa sababu ingekuwa ni ngumu kuwaunganisha Watanzania kupambana na CCM kama Watanzania wangekuwa hawajaona ubaya wa CCM.
Chama gani kingine ambacho ungependa kama isingekuwa Chauma ungependa ujiunge nacho?
Sasa ni Chauma, vingine sijafanya research. Kwa sasa ni Chauma. Sasa siwezi kusema kwamba nipenda jiunge nacho chama bila ambacho sijafanya research. Nikifanya research siku nyingine ukiniuliza wakati nimefanya research, naweza nikakwambia kwamba kingine ni hiki.
CCM wakikwambia wewe kijana unatufaa kuweza kuwahudumia wana Uvinza, wakakuchukua kutoka Chauma, hilo unaliwekaje?
Naam. Kaka, CCM ni kapu la samaki waliooza. Hata ukimvua samaki leo mbichi ukamdumbukiza kwenye kapu la samaki waliooza, hata kuwa na yeye ananuka tu. CCM ilivyo leo imecorrupt. CCM wako wengi vijana wazuri sana walihama kutoka vyama vya upinzani. Wengi sana wamekuwa makapi sasa hivi. Kaka, huyo mfano Polepole wa mwaka 2013 na 14 ndio wa leo. Ndio waliokuwa wakishangilia kina Azory Gwanda kutekwa, kina Ben Saanane kuuawa. Mfano Polepole wa mwaka 2013 waliokuwa wanamfahamu, kijana mpambanaji. Amekuwa kapi kabisa, amekuwa kapi kabisa.
Wale mliotoka nao Chadema wameingia CCM na wamepewa nafasi, na mpaka sasa hivi wale waliopewa nafasi na mpaka hata CCM wenyewe wengine waliokuwa kwenye CCM pale wanawaonea wivu. Je, hiyo nafasi hii kama hiyo ungepata wewe?
Ni masikitiko tu kuona mwanao uliokuwa ukimpenda ameamua kuwa kahaba au ameamua kuwa baamedi. I'm so sorry. Sikumaanisha baamedi kwa maana ya kuuza baa. Yani wale watu wanafanya madanguloni. Yes.
Nishakuelewa.
Yeah.
Nina D.
Sasa katika mazingira hayo kaka, katika mazingira hayo utasikitishwa tu. Utasikitishwa tu. Sasa tunasikitika kuona kwamba tumewakosa watu ambao walikuwa ni wazuri. Sasa ndio imetokea hivyo, wameenda huko. Lakini ambacho pia naweza nika declare interest kwamba mimi ni mwanademokrasia na walichokifanya ni haki yao ya msingi ya demokrasia, na sisi tutawakabili kama tulivyokuwa tukiwakabili CCM wa zamani. Naam.
Nataka tumalize tu.
Karibu.
Unaona bana, sasa hivi unakwenda kwenye mchakato Ya kupambana na mwana CCM pale kwako pale Uvinza pale.
Naam, naam.
Sasa unawaambiaje wale watu wako pale?
Nakuja tarehe 25 nitachukua fomu ya tume ya uchaguzi kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kigoma Kusini.
Yeah.
Nakuja kuchukua fomu, niwaombe watu wa Kigoma Kusini wajiandae kunidhamini na wajipange kwa kampeni ambazo ni za kistaarabu, za hoja, na naamini tutashinda. Wajitokeze kupiga kura, kwa sababu kura hiyo ndio ukombozi wa kilimo, ndio ukombozi wa upatikanaji wa madawa, ndio ukombozi wa ajira zao. Kaka, ushindi wangu mimi kutangazwa sio rahisi, niwahakikishie watu wa Kigoma Kusini. Tuna sheria mbovu, hiyo lazima nizungumze kweli. Lazima watu wetu wajiandae. Wajiandae, kwa sababu hata vitabu vya Mungu vinasema, nikianza na Biblia inasema ufalme wa Mungu utatwaliwa na wenye nguvu. Hasa kama ufalme wa Mungu mwenye haki unataka uwe na nguvu ndio uweze kuingia. Hatuwezi kuingia bungeni kwa kulegea legea. Hatuwezi kuingia bungeni kwa kukaa na kunywa likasusu tu peke yake. Tutaingia bungeni kwa struggle, kwa struggle. Na pia Waislamu wanajua pepo ya Mwenyezi Mungu haiingiwi na wanyonge. Lazima tuache unyonge tukapambane dhidi ya wadhalimu wa nchi hii.
La mwisho bwana, kwa hiyo kwa sasa hivi wewe unachagua lipi kati ya kukinukisha au amani?
Naam. Yani swali lako lingekuwa hivi, unachagua nini? Kukinukisha au haki? Kwa sababu amani kaka ni tunda la haki. Amani ni tunda la haki. Na kuna wakati mwingine ili upone jipu lazima ulipasue kwa kisu au kwa wembe mkali. Sasa mapambano ni ya muhimu, iwe kinanuka iwe kinanukia, kama kinalenga kuleta uhaki tutakifanya. Iwe kinanuka iwe kinanukia, kama kinalenga kuleta haki tutakifanya. Kuna uchaguzi huu. Uchaguzi huu.
Asante sana. Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Unaionaje Ale Kasusu?
Iko vizuri. Huyu jamaa aniongezee kabisa, muite aniongezee.
Iko vizuri? Bwana, mimi nakutakia katika mapambano uende ukawakilishe wana Uvinza, kwa sababu tunachokitaka ni hicho hicho cha kuwa save watu.
Asante sana. Naam. Shukrani sana. Naam. Yeah.
You need to save people.
Yeah. Na sisi pia tunapigania hata journalism, waandishi wa habari na nini. Kwa hiyo pamoja. Na nyie muwapigie kura watu wa Chauma kwenye jimbo haya kwenye majimbo yenu.
Asante sana bana, nilikuwa na Elia kutoka kwenye jimbo la Uvinza ambaye ni kijana ambaye amejidhatiti kupambana na hawa watu ambao yeye anawaita kwamba
Wadhalimu, wadhalimu.
nashukuru sana. Bana, endeleeni kutuangalia, make sure una subscribe. Bana, hii ni mashine kutoka China Ndogo. Ukitaka kumcheki China Ndogo, namba yake ziko hapo. Mashine ya kusagia tangawizi, kusagia juisi, kuchakatua hizi wanawake
Nimeona mpaka nani?
nazi.
Nazi, maana mpaka nazi.
Hii mashine ya nazi. Tena hii ni vizuri tena kwa vijana, kama kuna masoko huko Uvinza huko, waambie waje kwa China Ndogo hapa wachukue.
Asante sana. China Ndogo tupigie ili matozotozo ya kumfilisi yaishi.
Asante sana bana.